Kwa jina naitwa Catherine Kimario, ni mkurugenzi wa kampuni ya NCL ambayo inajihusisha na uongozi, uboreshaji wa uongozi kwa watu binafsi na kwa makampuni na hata kwenye sekta ya serikalini. Mada ya leo tulikuwa tunaongelea namna ya kujitambua na kujielewa ili mtu aweze kujiongoza mwenyewe, sio tu kama kiongozi shuleni au kiongozi kazini, lakini kujielewa ili kuweza kuongoza maisha yake anavyotaka yeye. Sana sana tulikuwa tunaangalia upande wa fedha na kuhakikisha kwamba unaweza kujiongoza wewe na kuongoza hizo fedha badala ya fedha kukuongoza wewe. Bila kuelewa malengo yako, unaweza ukapata changamoto ukajisahau, lakini kama unaelewa malengo, unaelewa pia kuna fursa gani kwenye soko, unaelewa we mwenyewe una upungufu gani na ni sehemu gani unaweza kwenda kuboresha huo upungufu, ndio unaweza ukafikia malengo yako. Wengi wetu huwa tunaweka umuhimu mkubwa sana shuleni kwa upande wa kupata vyeti, viwe vyeti vya shule za msingi, viwe vyeti vya high school, hata vya vyuo vikuu. Lakini kuna maarifa ambayo hatuwezi kupata darasani, maarifa ambayo yanaweza kututofautisha na wengine. Na hayo maarifa mara nyingi yako kwenye upande wa kujielewa na kuweza kujimudu na kujiongoza mwenyewe. Sisi NCL tunajihusisha na huo uboreshaji wa uongozi, sio tu kwa watu binafsi, lakini pia kwa makampuni. Kwa mfano, mimi ni mshauri wa kimkakati kwa viongozi wa juu kwenye makampuni, ni pamoja na mabodi. Pia tunaweza tukatoa huduma ya executive coaching ambayo huwa tunajihusisha na senior management. Na kwa ile kadra ambayo bado hawana ule uzoefu wa kikazi, ni pamoja na wanafunzi, tunatoa huduma ya leadership mentoring, ambapo tunawasaidia kama ni wanafunzi au wateja wetu wengine kujielewa, kuelewa changamoto za hapa duniani za kikazi, pamoja na fursa mbalimbali ambazo wanaweza kuzitumia, ni kwa kuelewa sifa zao, tuseme strengths kwa Kiingereza, na ni jinsi gani wanaweza kuzitumia hizo strengths kuongeza uwezo wao wa kutimiza malengo yao.